Mimi kiukweli bro, siwezi kula. Sitakula, ni bora nife. Ni siku ya tatu, lakini kiukweli siwezi kula. Sitakula. Huyu mtu ameshaniharibia maisha, siwezi kula, siko tayari kula, bora nife. Naomba mnikutanishe na Mheshimiwa Makonda. Siwezi kuendelea kula. Siwezi kuendelea kula. Naombeni mnikutanishe na mheshimiwa. Nimeshazunguka hapo ofisini sana bila mafanikio. Naombeni mnisaidie nimuone mheshimiwa. Nimeshateseka. Na ninaamini kwamba kwa uyatima wangu na kufungwa kwangu na kutokuwa na ndugu jamaa na marafiki ndio kinachopelekea huyu mtu kunifanyia unyama wa kiasi kikubwa hivi. Mheshimiwa, naomba unisaidie. Kama ni uyatima umetosha, kama ni kufungwa nimekaa kifungoni. Lakini mtu amechukua miaka yangu mingine tena ameitumia anavyotaka. Alafu nikitoka Dar es Salaam, nilipokuja Dar es Salaam anasema hata kama umeenda huko kwa Makonda, huyo Makonda alishapigwa marufuku, amepigwa marufuku. Ananiambia kwamba wewe umepigwa marufuku kwenda Marekani, kwa hiyo huwezi kumwambia kitu yoyote. Kwamba nikitaka niende hata kwa rais, mimi siogopi, kwa sababu kwanza sisi wenyewe huku rais wetu ni rais wa dunia. Sasa kilichonisababisha mimi nilazimike kuanza mgomo wa kula ni baada ya kufanya jitihada za kumtafuta Makonda. Kila nikienda ofisi huyu anarusha mpira kwa mwenzake, nikienda hapa huyu anarusha mpira, nikirudi hapa hivi. Yani imekuwa ni mzunguko hivyo hivyo karibu miezi mitatu mfululizo, achilia mbali huko nyuma.
Na wewe umeenda mara ngapi ukihesabu haraka haraka?
Nimeenda kwake sio chini ya mara 30. Nimeshazunguka kwenye ofisi yake kutafuta nafasi ya kumuona yeye Mheshimiwa Makonda bila mafanikio.
Okay, kwa hiyo umeamuaje sasa wewe?
Mimi kiukweli mwanahabari, mimi nimeonelea nigome, niache kula kabisa. Leo ni siku ya tatu sijakula chakula.
Na una mpango wa kuendelea mpaka lini?
Nitaendelea. Kiukweli mimi nitaendelea kuacha. Sitakula mpaka nimuone Mheshimiwa Makonda. Huyu mtu anilipe pesa zangu. Maisha kimsingi ninayoishi mimi sina maisha yoyote mpaka sasa. Kila kitu kimesimama kwa sababu kumbuka mimi nimekaa gerezani miaka 10. Lakini nimetoka nimepata opportunity kwenye shamba mchungaji pale, maisha yalikuwa yameshaanza. Huyu mtu amenishawishi na kunibuni kwa maneno mazuri, amenipeleka kule. Kwa mpaka sasa hivi ni kama ni bora ningekaa gerezani basi miaka hata 20, nijue kwamba nimekaa jela miaka hiyo hapo. Kila kitu cha kwangu kimesimama, familia yangu haiendelei, yani kila kitu, sina maisha, sina chochote. Mimi ni mtoto yatima. Nililelewa kwenye kituo cha Moschepo Children's Center. Mamangu alinitupa nikiwa na miezi 3. Kwa nikalelewa kwenye kile kituo. Lakini baadaye nilipokuja kutoka kwenye kile kituo, kimsingi ni kwamba nilienda nikawa nimewasiliana na kakaangu kwa habari ya kuona namna gani naweza nikapambana na maisha yangu. Kwa hiyo nikawa naishi pale kwa bro wangu. Lakini baadaye nilipata matatizo, nikaja nikahukumiwa kifungo cha miaka 15, nikatumikia kifungo changu kuanzia mwaka 2016, mwaka 2006 mpaka 2016 nikamaliza kifungo cha miaka 10. Lakini baadaye baada ya kutoka kwenye kumaliza kile kifungo, kiukweli sikuwa na mahali pa kwenda. Kwa hiyo nikalazimika nimtafute kaka yangu ambaye ni mwalimu kwa sasa, ambaye naye tulilelewa naye pale kwenye kile kituo cha Moschepo, ambaye ni mwalimu wa shule ya Ilboru. Na nikamuomba kama kuna uwezekano wa kumtafuta rafiki yangu ambaye anaitwa Amos Jackson Mfangavo, ambaye tulikuwa tunafahamiana naye toka nilipokuwa mdogo, nilipokuwa nalelewa kituo cha watoto Moschepo. Tulifahamiana naye na tulikubaliana kufanya kazi ya Mungu ya kuhubiri kwenye mashule. Msingi nikawa nimemwomba kama anaweza akanitafutia wafadhili. Akaniambia naomba unipe wiki 2 mpaka wiki 3. Aliporudi baada ya zile wiki 3 akaniambia, brother, nimeonelea tufanye project ya vitunguu saumu. Mimi nikawa nimemwambia mbona nilikuomba unitafutie hela za wafadhili na mimi na malengo yangu bro. Akaniambia hapana, nataka tuende ukanisimamie project ya vitunguu saumu Rukwa. Nikamwambia siwezi kufanya hiyo project kwa sababu mimi sina uzoefu na hicho kitunguu. Akaniambia hapana, tunaenda kufanya kwa majaribio kwa muda wa miaka 3.
Kwa hiyo baadaye ukakubali.
Baadaye nikakubali, mimi nikalazimika kwenda. Nikaenda huko Sumbawanga. Akanipeleka pale, nikaenda nikaanza hiyo project. Wakati ule nakumbuka nilimwambia sina uzoefu na kitunguu saumu, lakini akaniambia hapana, unaenda kuwa manager kusimamia shughuli kule, kuna wataalamu, kuna watu wengine na wengine. Tulifanya makubaliano kwamba mimi kwa sababu kule kwa shamba ya kwenye shule ya mchungaji nilikuwa nalipwa 450,000. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba anilipe jumla 300,000 ya mazingira ya kazi za shambani, 350,000, lakini pia kazi ya ulinzi pia 300,000, 350,000. Lakini jumla ilikuwa ni 700,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Lakini baada ya hapo, toka nilipofika Sumbawanga, ikawa ni habari tu ya kuniambia kwamba Ray, nakumbuka mahesabu yako na hivi. Tumekuja tumelima vitunguu, tumevuna vitunguu saumu, tumepata gunia 16. Akasema tutafute eneo, tukatafuta eneo lingine, tukaenda tukalima. Ikawa ndio hivyo. Kila nikimkumbusha kwa habari ya malipo yangu ananipiga danadana. Nikimwambia habari ya mkataba wangu, aliniambia nikishafika Sumbawanga utanipa mkataba. Hanipi mkataba. Anaishia kuniambia Ray, nakumbuka mahesabu, Ray nakumbuka hivi, Ray nakumbuka hivi.
Kwa hiyo mkafanya kazi kwa pamoja mpaka mwaka gani?
Tukafanya hiyo kazi mpaka hapo aliponunua mwaka 2021, aliponunua shamba mwaka 2020. Akanunua shamba, akaanzisha project ya kilimo cha parachichi. Kwa bado anilipi.
Bado hakulipi.
Na mimi nikamwanzishia pia na yeye, nikaongeza kwenye hiyo project yake, nikaweka huko na mradi wa, nikamwekea mradi wa sungura, wa bata na nikalima na kilimo cha mpunga pale na karanga na alizeti na mpunga. Na vyote hivi nilimwambia kwamba hivi vyote nimekulimia bro, kwa pesa ya babu yangu ambaye huyu babu niliambiwa huyu babu ndo atakuwa baba yako baada ya mimi kuwa sina wazazi. Kwa hiyo babu akaamua kuuza nyumba, zile hela mimi nikachukua sehemu ya hela nikamfanyia yeye. Baadaye alikuja akabadilisha project, tukaanza kilimo cha parachichi pale shambani. Lakini bado wakati huo nilikuwa namsumbua kwamba nilipe hela, imekuwa ni hadithi kwamba nakumbuka mahesabu yako nitakulipa na hivi. 2023 ndipo tulipofika mahala, tukafika mahala tukaanza msuguano baada ya mimi kuanza kudai kwa nguvu pesa zangu. Matatizo niliyoyapitia, ili swala la madai yangu lilikuja likasababisha nikatengenezewa, mimi niseme ni kutengenezewa kesi, kwa sababu nakumbuka wakati ule nikiwa kule shambani kijiji cha Lulesha, nikiwa navuna vitunguu na namenya viazi, ghafla nikaona wanakijiji wanatokea pamoja na mgambo na mtendaji wa kijiji. Wakaja pale, kulikuwa kuna kisima cha maji pale, wakakata ile kamba, wakanifunga mikono nyuma, wakanitoa kule shambani mpaka kijijini, ni pa mbali sana, kwa viboko vya kutosha. Nilipofika ofisi ya kijiji nikafungwa kamba kwenye kenchi, nikawa nimening'inia kwa vidole, ni karibu lisaa na kipigo kikubwa sana. Baadaye nikapelekwa kituoni. Kufika kituoni nikaambiwa wewe unatuhumiwa kwa kubaka watoto 15, lakini pia unatuhumiwa kwa kumiliki silaha, lakini pia unatuhumiwa kwa kesi ya ulawiti. Lakini mimi namshukuru Mungu, baada ya kupewa hiyo tuhuma pale polisi, polisi wao wakasema watafanya uchunguzi. Kesho yake kiukweli waliniachia baada ya kujiridhisha kwamba hii kesi ni kesi ya kusingiziwa. Baada ya kunifukuza, alinifukuza mwaka 2023 baada ya mimi kukazia madai yangu. Na 2023 mimi niliweka mwanasheria kwa msaada wa kanisa ambalo lilikuwa nasali. Lakini baadaye yule mwanasheria ni kama alimuonga, kwa sababu yule mwanasheria aliniambia hawezi kusikiliza kesi yangu, bosi wangu amekataa nisisikilize shauri lako. Kwa hiyo akaniahidi kwamba atanitafutia mwanasheria. Tulivyofika kwa yule mwanasheria, yule mwanasheria kiukweli ile jambo lilimuuma na akamwambia kwamba bana, huyu mtu kama ni yatima na amedhulumiwa, alafu leo mimi nisimame na huyo bwana simjui wala hamna maelekezo yote niliyopewa. Kwa hiyo akakataa kusimamia hilo shauri.
Mkatoka kwenda Dar.
Nikatoka hapo mimi nikaamua kwenda Dar es Salaam, nikaenda Tume ya Haki za Binadamu. Pale tume wenyewe walinipa ushirikiano, kwa sababu baada ya kuwahoji hao mdaiwa wangu, mtuhumiwa wangu, wao walichonishauri waliniambia, bana, huyu mtu kwa uchunguzi tuliofanya inaonekana ni baada wewe kumdai hizi pesa ndipo ameamua wewe kukufukuza kazi, lakini habari ya kusema kwamba umemtia hasara haina ukweli. Lakini wakajiridhisha kwa taarifa za askari pamoja na mwalimu kwamba ni kweli kwamba mimi nilikuwa kwenye kazi zake. Nilikuja Arusha 2024.
Kwa hiyo nilipokuja Arusha nikawa nimeenda ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikamwona msaidizi, msaidizi akanielekeza niende ofisi namba 28. Ofisi namba 28 ni ofisi ya maridhiano. Wale baada ya kuwaeleza nikiwa na mwalimu wao wakasema hii kesi ni kesi ya utapeli, niende polisi. Kwa hiyo mimi nikaenda polisi kama nilivyoelekezwa. Nilipofika polisi, polisi wakaniambia hii kesi sio ya utapeli, hii ni kesi ya madai. Kwa hiyo baada ya kuniambia kwamba ni kesi ya madai, mimi nikatoka hapo. Niliporudi kule wale nikakutana na mmoja wa wanasheria. Yeye akaniambia hapana, sasa hivi nenda kuna Mama Samia Legal Aid. Nikaenda pale. Nikaenda nikakutana na mawakili pale. Wale mawakili na wenyewe wakawa wameniambia kwamba niende TLS. Nikaingia kwenye jopo la TLS. Baadaye walivyomtumia message yule bwana akajibu akasema anaomba mazungumzo mimi na mwanasheria na yeye Jumatano. Lakini ile Jumatano cha kushangaza ni kwamba akawa amemtumia message huyo mwanasheria akamwambia bana, huyu mtu anidai hata 100. Walipokuwa wananichukua maelezo wakawa wamejiuliza kwamba huyu mtu changamoto yake ni kwamba yuko Marekani. Swala la kusema kwamba apelekwe mahakamani, wakawa wameniambia haiwezekani, labda kama kuna uwezekano umsubiri huyu mtu arudi kutoka Marekani. Mimi nikamwambia mimi huyu mtu siwezi kumsubiri, huyu mtu sio Mungu. Mimi siwezi kuteseka na maisha wakati yeye anakula maisha na kule shambani bado kuna watu wamewaajiri na wanafanya kazi. Mimi nachotaka mimi ni haki yangu, ni pesa zangu nazomdai.
Ambao jumla shilingi ngapi kukadiria?
Ambapo jumla nikikadiria ni milioni 75. Walichoniambia wale mawakili wakaniambia bana, dada mmoja ambaye naye ni wakili, yeye aliniita tu pembeni akaniambia, brother, ili swala lako mtu ambaye anaweza akakusaidia ni mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu huyu ni rais wa huu mkoa, na kwa sababu ni rais wa huu mkoa, yeye ndo ana uwezo wa kuwasiliana na ubalozi au akampigia moja kwa moja yeye Amos, au akawasiliana na ubalozi au wizara mambo ya nje. Baada ya mimi huyo dada kunishauri hivyo, kiukweli nikaanza utaratibu wa kutaka kumuona Mheshimiwa Makonda. Nakumbuka mara ya mwisho nimekuja kwenda baada ya kuzunguka sana pale, mara ya mwisho msaidizi alipoona naenda mara kwa mara akani